Mikono hivi kama umeolewa. Kama ni mwanandoa tupungiane mikono jamani. Asante sana. Embu jipe moyo, sema mume wangu ni wa kwangu tu. Fungueni mioyo wanawake, fungueni mioyo. Achilieni. Acha kuweka vinyongo moyoni. Ile ndoa ni ya kwako. Tumeelewana wakina mama? Nimesema fungueni, acheni kuweka hasira kwenye mioyo. Acha kuweka hasira kwa sababu mume wako ana mtu fulani. Acha, yule ni mwizi tu. Wewe ndo mwenye nini? Yule ndio mume wako. Hata akianguka mjini watamwita hawala. Usiache hawala akakutawala. Usimwache hawala akakutengenezea chuki na mume wako. Yule ni mume wako wewe. Linga naye, jidai naye. Tunaelewana akina mama? Tukielewana mtanielewa vizuri. Leo namfundisha binti yangu, lakini tunajifunza wote. Mimi pia sio fundi sana, lakini naweza nikasema ni fundi. Japo wapo mafundi wamenizidi, lakini naweza nikajiita kwamba nini ni fundi. Kwa nini ni fundi? Ndio maana nimeitwa hapa nije nimfunde mwanangu. Kwa sababu nimepata experience ya ndoa. Sio kwamba nilikuwa siumii. Sio kwamba mimi nilikuwa nacheka muda wote. Lakini kuna kitu nimejifunza. Unapokuwa ndani ya ndoa, embu utengeneze kwanza moyo wako. Neno msamaha liwe kipaumbele. Tunaelewana jamani? Tunaelewana wakina mama wenzangu? Mume wako amekununulia smartphone, lakini hata siku moja hujawahi mposti status. Asante. Mume wako amekununulia simu nzuri, lakini kila siku unaposti memes tu. Hebu mposti huyo baba, ni wa kwako. Nani ambaye hajui kama ni mume wako? Postini waume zenu, ambieni maneno matamu, tumieni waume zenu message, msishinde Facebook kuposti tu mavazi na posti mume wako, andika na caption nzuri, ili huyo hawala yake huko aliko ajue kwamba ana nini, ana mke. Tumeelewana akina mama? Asante sana mwanangu, unaenda kuingia kwenye ndoa. Ndoa ni paradiso. Ndoa sio jehanamu. Ndoa ni paradiso. Ndio maana mama zetu waliishi miaka mingi. Pengine ambacho kilisaidia waishi miaka mingi kwenye ndoa ni kwa sababu walikuwa hawana nini? Hawana smartphone.